Hadi sasa hivi ni tayari wiki moja imepita sasa tangu Amara atambulishwe vizuri kabisa kwa Watanzania. Na of course tunakumbuka vizuri kabisa sherehe ilivyokuwa nzuri, na ni jambo ambalo kila Mtanzania alikuwa anasubiri kwa hamu zote kuona kwamba Amara yupoje na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja kuna kitu ambacho kimeibuka na kinaongelewa sana leo hii kupitia Instagram. Nikasema hapana, jambo hili itabidi nikuletee kwa sababu jambo hili nimeanza kufananisha kidogo na jambo ambalo lilimkuta Hamisa Mobetto. Unakumbuka vizuri kabisa kwenye miaka 2020 21 pale Hamisa alikuwa anaposti sana familia yake, alikuwa anaposti sana watoto wake, lakini Watanzania wakamwambia Hamisa kwamba acha kumwiga Zari the Boss Lady. Watu wengi, asilimia kubwa ya mashabiki walihisi kwamba Hamisa kuposti watoto wake ni kama anaiga ile lifestyle ya Zari the Boss Lady na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja Watanzania wakaanza kushindanisha Zari pamoja na Hamisa Mobetto, lakini pia watoto wa Zari pamoja na watoto wa Hamisa Mobetto. Huo ushindani ulikuwa mkubwa sana, na baadaye kila mmoja akasema sio vizuri kushindanisha watoto. Sasa moja kwa moja jambo hili kwa bahati mbaya zaidi limekuja kwa Amara, kwa familia ya Paula, lakini pia kwa familia ya Nandy, kwa huyu mtoto wa Nandy anaitwa Naya. Basi leo hii moja kwa moja kuna ushindani unaendelea huko Instagram. Nani alipokelewa vizuri na Watanzania? Naya mtoto wa Nandy au Amara mtoto wa Paula pamoja na Marioo? Hilo ndo jambo ambalo linaongelewa sana siku ya leo, na nikasema hapana, hili jambo halijakaa sawa sana. Na lakini ukiangalia comments mbalimbali za Watanzania na kama hizo, watu wengi wanasema hapana jamani, utambulisho wa Amaya ulikuwa ni utambulisho bora zaidi ukilinganisha na utambulisho wa Naya. Hilo ni jambo ambalo limeongelewa, lakini mimi ninakumbuka vizuri sana kipindi kile ambacho mtoto wa Nandy ametambulishwa. Ukiingia Instagram pale na vitu kama hivyo, kila mmoja alikuwa anashangazwa na jinsi ambavyo mtoto wa Nandy amefanana na mama yake. Hilo ni jambo ambalo nakumbuka vizuri na aliongelewa sana, alipostiwa sana na vitu kama hivyo, lakini watu wengi wanasema hapana jamani, utambulisho wa Amara ni utambulisho bora zaidi, ni utambulisho ambao umetikisa haswa nchi, na of course kila mmoja alikuwa na hamu sana kuona kwamba Hamaya yupoje, no, I mean Amara yupoje na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia nani kamfunika mwenzake, Naya au Amara. Nikushukuru sana mtangazaji, anaitwa Hansi, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Uwe na siku njema.